Jeshi la Israeli limetangaza kusitisha kwa muda mashambulio yake katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa Gaza kuanzia Jumapili tarehe 27 Julai, likieleza kuwa hatua hiyo inalenga kuruhusu Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada kufungua njia salama za kupeleka chakula na dawa, huku njaa ikizidi kuwa tishio kubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Aidha, jeshi hilo limeripoti kuanza kurusha misaada ya chakula kwa njia ya anga na likakanusha vikali tuhuma kuwa linatumia njaa kama silaha dhidi ya raia wa Kipalestina. Katika taarifa rasmi, Israel imesema uamuzi huo umefikiwa kwa ushirikiano na Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa kwa lengo la kuongeza kiwango cha misaada ya kibinadamu inayoingia Gaza. Kusitishwa kwa mashambulio kutafanyika kila siku kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 2 usiku kwa saa za Gaza na kutahusisha maeneo ya Al-Mawasi, Deir el-Balah na jiji la Gaza ambako hakuna operesheni za kijeshi zinazoendelea kwa sasa. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada hayajatoa tamko rasmi kuhusu tangazo hilo, huku vyanzo vya kibinadamu vikieleza kuwa vinangoja kuona utekelezaji wake kwa vitendo. Jeshi la Israel limeongeza kuwa njia salama za kudumu zimefunguliwa kote Gaza ili kuruhusu misafara ya misaada ya kibinadamu kupita kwa usalama, likisisitiza kuwa hatua hizo zinapaswa kupinga madai ya kutumia njaa kwa makusudi dhidi ya raia wa Gaza.